Facts nilizozitaja, lakini
Kwa hiyo ukiambiwa utaje magoli yako matatu bora msimu huu mpaka sasa.
mimi la Chama, Ngoi na Tebandeke na yule mwenzio watanichanganya na Saad Mwanza, lakini nitampa zaidi Tebandeke kwa sababu ya kwanza distance, pili eneo analocheza, tatu aina ya matokeo yaliyokuwa yanatoka kwenye ule mchezo kwa wakati ule, lakini pia nitamwongeza kwa sababu ya nafasi yake.
Matatu.
Saad Mwanza shamfunga sana Sudi Dondola, nafikiri kwa mara ya pili goli la namna ile. Mara ya kwanza alishawahi kumfunga tena Sudi Dondola akiwa na Coastal Union, lakini kwenye hili la sasa hivi lilikuwa bora sana, lakini bado nafikiri kwangu lile la Christopher Tebandeke linabaki kuwa goli.
Linabaki kuwa goli la tatu kwa ubora ukiyapanga kwa renki yako.
Kwa hiyo ukiniambia magoli bora nitayapima kwa weight tatu. Mwanzo ni uzito wa mchezo, pili ni muda ambao limefungwa, tatu ni aina ya ufungaji wenyewe ama mfungaji mwenyewe. Nikitumia hizo facts zenyewe ama nikitumia hizo justifications, kwangu goli la kwanza litakuwa la Clatous Chama kwa sababu ya siku ambayo goli limefungwa, muda, mechi na kila kitu. Alafu la pili litakuwa lile la Fabrice Ngoi wa Ngoi. Lakini ukiniambia ile effort ya mtu mmoja mmoja, basi lile la Ngoi lilikuwa na shughuli nyingi zaidi kwa sababu ya mazingira ambayo alireceive mpira, the way alivyotua na the way, yes, akaseta alafu akaruka, na hata alipoenda kufungia, yani ile mpira ulipoenda kuingilia, that was fabulous, fabulous.
Uligongwa kichwa akautuliza kwenye kifua afa akageuka nao.
Na unajua mimi kinachonipa
Ila watu wananongwa nini?
goli la Ngoi wa Namungo lile nimeliona mwenyewe hapa.
Kuna mtu aitwa Alimwenda bwana.
Bado kidogo linifanya nilikatee goli la yule mchezaji wa Coastal Union nilolipa namba 3. Lakini ukweli ni kwamba mimi goli la Chama kwangu linabaki the best, sio kwa sababu labda akawafunga tu Yanga, hapana. Ni kwa sababu ya move, goli lenye move.
Yes, setup mpaka inakuja.
Unajua kwa mfano goli la Ngoi wa Ngoi nimetoka kulitazama hapa, ni mpira ambao umepigwa watu wakaokoa kwenye purukushani, akajisetia akasmash. Goli la Tebandeke Mzamiru Yassin kampasia, kajisetia kapiga kutokea mbali.
Kajisetia kaweka.
Goli la Coastal Union alilofunga Mwanza na lenyewe mtu kampa pasi katafuta upenyo mbali kashuti. Goli la Chama lilikuwa lina movement kidogo. Yaani Chama kachukua mali, kacheza kwa Mpanzu, kawazunguka, Mpanzu naye kamwekea kwa mbele, kakutana nayo, kasmash.
Kabetuka.
Yaani kwa la Chama lina hizo movement za pasi ambazo zilikuwa zina, yani lina ubunifu ndani yake mwingi ukitoka tu kwa mfungaji, lakini hata move yenyewe ilikuwa so creative.
KMC tusichambue, tuiombee, tuende.
Nimeona huruma jana kwa mara ya kwanza nafikiri msimu nimeangalia mechi ya KMC kidogo nikaona huruma. Unajua kwa nini?
Umeonea huruma KMC?
Walipata nafasi za kufunga hawakutumia. Alafu unaona kuna wachezaji kabisa wana talent akiwemo yule Chambo. Yaani wametengeneza nafasi wamekosa, afu wameenda wamefungwa goli.
Na jana Chambo alikuwa down. Si kwa nini? Yaani hakuwa yule
Cross ya Mosiri Kadikilo yuko na yule nani yule
Matthew Tegis ndo alimalizia.
yani kuna beki mmoja Rashid nani huyo anaitwa Gambo.
Alikuwa Zuberi. Ismail.
Ismail Gambo ndo alikuwa anammark Tegis Momanyi, lakini kiuhalisia lile goli wamefungwa, lazima usifu mfungaji, lakini lazima uilaumu defense ya KMC kwa sababu ule mpira wa kichwa Tegis alichofanya kakaa katikati ya defenders wa KMC, kitu ambacho kwenye principle ushambuliaji ndio inavyotakiwa, lakini waliokuwa wanamkaba sasa nao hawakuwa makini. Alichowazidi pale ni timing, yaani kawahi kufikia mpira kabla ya defender yule Gambo wa KMC. Kwangu mimi jana KMC I say bora wangeshinda ingefufua matumaini, lakini kufungwa sijui maybe miujiza, lakini kwangu mimi
Tena kafungwa na Pamba ambayo kiuhalisia katika toka wameanza msimu Pamba hii mwishoni wameanza kushuka. Kinamna ambavyo wanacheza Pamba ile ile ya mechi kama 6 nyuma au 5 nyuma, na Pamba ile toka inafungwa goli 3 ngapi sijui na Singida ile sijui, yani kuna kitu hakiko kwenye ile spirit yao.
yani changamoto iliyopo sasa hivi kila mtu anahisi anastahili kumfunga KMC. Yaani wewe yani unaonekana yani umemshinda yani sasa hiyo inakuwa changamoto.
Na hiyo ndio shida, na asipomfunga hata KMC hujamfunga.
Kwa hiyo timu zote yani zinajizatiti za KMC, lakini usema ukweli KMC hali yao si nzuri, inasikitisha.
Kuiona timu kama ile na miundombinu mizuri alafu down it's go inakwenda kushuka daraja. Very sad event kiuhalisia na inauma. Tulitamani tuione, kwani tangu wamejenga uwanja msimu wa ngapi? Sio wa pili huu? Si msimu wa pili huu? Yani kiuhalisia miundombinu mizuri alafu anaenda kuitumia championship. Sio kwamba championship ni ligi mbaya, lakini kwa hadhi ya miundombinu yao walipaswa kuwa kwenye ligi kuu. Unajua watakuwa uendane na mahitaji ya mchezo na ushindani wenyewe unaoshindania.
Uwanja hadi unataa kucheza championship.
Sasa najua mimi.
Ila zipo timu nyingine zinautumia, hamna shida.
Ule basi tena.
Mapato watapata.
Mapato watapata.
Mapato watapata.
Si Yanga Simba wako pale. Hiyo watapata. Hiyo haina shida.
Ila Yanga si
Unajua mimi siwezi kuwaonea huruma KMC and I'm very okay with the situation ambayo wanaipitia.
uwanja au uko okay na magumu wanayoyapitia.
Yes, kwa
Sasa utakapitie nani? Lazima kwenye mpira
sababu lazima apatikane mbuzi wa kafara kwenye football.
Sasa nani anataka kushuka? Leo hii ukapelekea pale wa nani anataka kushuka, mna anataka kushuka kwenye ligi.
Na mimi nafikiri KMC it was my own kipindi cha usajili kwamba KMC Prisons niliwaongeza pale na niliwataja na waliokuwa Tabora United na Fountain Gate FC. Niliwataja hao wanne kwamba hawatakwepa kimbembe cha kushuka daraja. Na niliona mapema kwa sababu KMC ni kama walikuwa wanaingia wakiwa wanaenjoy tu kila kitu ambacho wanatakiwa kuweza kipata. Timu haina CEO, timu imekumbushwa kwa simu kwamba jamani, kesho kutwa ndo Kagame, kwa hiyo tujiandae. Wakaingia huko kwenye Kagame kichwa kichwa, wakaleta Marcio Maximo, alikosa vibali vya kazi. Imagine, amekosa vibali vya kazi, yupo tu mjini hapa anasubiri vibali vya kazi na timu ya manispaa. Sijui unanifahamu. Timu haina CEO, imekaa karibu muda mrefu sana haina CEO. Binafsi nafikiri KMC walijiandaa kwa ajili ya hiki wanachokipitia, na ingekuwa maajabu zaidi kama kwangu wangefanikiwa.
Na msimu uliopita
Lakini pia the same kwa Prisons, msimu wanaenda watano mfululizo, ni wao na wanakuwa waomba Mungu tu.
tia maji, tia maji.
Nafikiri kwa msimu huu wamedeserve.
Na Mungu ana mambo mengi ya kufanya, kuna wakati atakuacha tu.
Hivi unajua hata mwaka jana msimu uliopita ule KMC hawakuwa na msimu mzuri na hawakuanza vizuri pia. Imagine mpaka mtu mmoja kwenye klabu alisema, mbona sielewi wachezaji wetu naona wako unga unga sana, yani wamechoka na ndio mwanzo wa ligi hapo. Kwa yani kuna mambo huwa tatizo yakiwatokea kwenye klabu hizi huwa wanayapuuza, alafu msimu unaofuata wanaanza kuona matokeo yake. Ni kama KMC, unajua hata wachezaji wengi wazuri wameondoka KMC, alafu kwa hawajawa replace kwa wachezaji wazuri. Na I'm sure, nina uhakika kuna baadhi ya nyota wa KMC walioko sasa hivi, timu si inashuka hii, wanaondoka KMC, wanaenda zao kwenye timu zingine za ligi kuu.
Tutazungumza wangapi ambao unaona wanastahili kufanya hivyo, lakini niliahidi dakika 30 natoa pesa. Kwa hiyo nimeshatoa pesa, ni muhimu sana nipige kupata ushuhuda, mambo kwa ushahidi. Watu waone namna ambavyo wengine wanavuna hela. Na wewe wakati unaendelea.